Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, kama desturi yetu na kama ada yetu kwamba kila siku ya Ijumaa huwa tunaleta kipindi cha tafsiri za ndoto, na mada ya leo inasema kama umeota ndoto hii usiku, soma dua hii haraka. Kama umeota ndoto hii usiku, basi fanya dua hii haraka. Ni vyema ukaisikiliza mada hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu na imani kuna faida kubwa sana siku ya leo utakwenda kuipata biidhnillahi taala. Twende tukaanze kuiangalia ndoto ya kwanza, na leo tutakwenda kuzungumzia ndoto takriban tatu. Ya kwanza inasema man yakhsiru amwaluhu, yoyote mwenye kulala kisha akaota amepata hasara katika mali yake, kapata hasara katika mali yake, basi tafsiri ya hii ndoto, kuna hatari inayomsogelea yule muotaji, bimaana kuna jambo baya linaweza likamfika yule muotaji. Wa kathratil mashakil, kadhalika vile vile na wingi wa matatizo yanaweza yakamfika yule ambaye kwamba yeye ni muotaji, na hasa hasa matatizo ya kifamilia. Kuna mambo yanaweza yakamfika hasa hasa matatizo ya kifamilia. Kwa hiyo yoyote mwenye kulala kisha akaota mtu huyo amepata hasara katika mali yake, basi afahamu kwamba kuna mikutuo na kuna mambo na kuna shida na kuna matatizo yanaweza yakatokea katika familia yake. Ndio maana leo nimekuja na dua mbili ambazo Muislamu akiota hizi ndoto tatu basi atakiwa azisome dua hizo mbili. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili, man yasriqul mali fil manami, yoyote mwenye kulala kisha akaota ameiba pesa katika usingizi. Na hizi ndoto Waislamu tunazitafsiri kwa mujibu wa kitabu cha Tafsirul Ahlam cha Muhammadu Ibn Sirin, ndiyo marejeo yetu katika tafsiri hizi. Kwa hiyo yoyote mwenye kulala, man yasriqul mala fil manami, yoyote mwenye kulala kaota ameiba pesa. Tafsiri yake tani annahu fil khatar, tafsiri yake ni kwamba mtu huyu yupo katika hatari sana, tena ajiadhari, kuna mambo si mazuri yatakuja yatamfika. Yoyote mwenye kulala kisha akaota ameiba pesa kutoka mahala, basi mtu huyu ajihadhari, kwa sababu kuna mambo si mazuri yanaweza yakamfika. Kama ukiota hii, ndugu yangu Muislamu, basi haraka sana chukua tahadhari au fanya tahadhari, isije hii hali ikakufika katika maisha yako. Hii ni ya pili katika zile tatu ambazo leo tunakwenda kuzieleza, na kama kuna ndoto unaziota na kufahamu tafsiri yake, basi unaweza ukaacha komenti yako hapo chini ama ukatutafuta katika namba yetu ya WhatsApp, takupa tafsiri ya ndoto hizo. Na kabla sijaimalizia hii ndoto ya tatu, niwaombe tena ndugu zangu Waislamu, tuna harambee tunaifanya kwa ajili ya kuchangia kupata makamera kadhalika na vifaa vingine, kwa sababu chaneli yetu sasa hivi ishakuwa kubwa, tuna subscribe karibu 56,000 sasa hivi, na huko nyuma kuna watu wametusaidia vifaa mbalimbali mpaka kufikia hatua ambayo leo tumefikia hapa leo. Kwa hiyo tunaomba tena nguvu zenu Waislamu, yeyote mpenda kheri, basi kila alichokuwa nacho Mwenyezi Mungu akimjalia, basi aweze kutumia tuweze kufanikisha jambo hilo. Na kamera ambayo tunayohitaji gharama yake ni 1,800,000. Tena hiyo ni bei ya mtumba, 1,800,000. Inshallah, kila mpenda kheri yule ambaye anataka kulifanya hili jambo basi alifanye kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na watu hawa tuwaache hivi hivi, kila yule ambaye atakayetoa hata thumni, kuna dayari maalum tunaoandika majina yao, kwa sababu mwisho wa siku kuna dua tutakwenda kuifanya kwa ajili yao. Namba zetu ni hizi hapa. Airtel ni 0788 90 51 51, 0788 90 51 51, na Tigo ni 0773 11 00 01, 0773 11 00 01, jina Ali Athmani. Twende katika ndoto ya tatu. Ndoto ya tatu Kwa mtu ambaye amelala kisha akaota amebeba pesa, baada ya kubeba pesa kisha akajikwaa, baada ya kujikwaa zile pesa akaziangusha. Ndoto hii kama umeiota, tafsiri yake utapata hasara, utapata hasara katika biashara yako, utapata hasara katika shughuli yako, lakini hasara hii atakutia rafiki yako, bimaana rafiki yako ndio atayekutia hii hasara katika biashara yako. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye atakakuwa amelala kisha baada ya kulala akaota kabeba pesa au ameshika pesa, lakini kwa bahati mbaya akajikwaa, baada ya kujikwaa zile pesa akaziangusha ndani ya usingizi, basi hii tafsiri yake kwamba mtu huyu atapata hasara katika biashara yake au atapata hasara katika shughuli yake, lakini hasara hiyo atakayemtia ni rafiki yake mwenyewe. Hii ndio tafsiri ya ndoto hizi tatu ambazo leo tumechagua kuja kuzizungumza. Sasa kama utakuwa umeota ndoto hizi, ukistuka tu usingizini, basi fanya dua hizi mbili haraka sana. Fanya dua hizi mbili haraka sana. Fanya dua hizi mbili haraka sana. Mwenyezi Mungu akukinge na shari. Ya kwanza utasema a'udhu bikalimati llahi tamma min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Narudia, a'udhu bikalimati llahi tamma min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, na nitaziandika hapo chini ili yule mwenye kutaka kuzichukua aweze kuzichukua. Hiyo ndio ya kwanza, a'udhu bikalimati llahi tamma min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ya pili na ya mwisho unasema a'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaqa. Narudia, a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaqa. Hizi dua Muislam zisome haraka sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukinge na ubaya na akukinge na zile ndoto ambazo kwamba matokeo yake na mwelekeo wake sio mzuri kama utakuwa unaziota. Tukutane katika darasa nyingine na tukutane tena siku ya Ijumaa muda kama huu katika tafsiri za ndoto. Wassalamu alaikum warahmatullahi.